Hey guys, I get this enny Mpole and this Patanisho Show. Kumbuka ni show ambayo inaleta watu wamekosana pamoja. Na leo ndani ya show bado tuko na Eriko ndani ya nyumba. Eriko, wewe sasa mambo yako ilikuwa
Yes sir.
Sasa huyu
Oh, ngoja kidogo, ngoja Sophie, Sophie.
wewe,
Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Sophie, ndio ulikuwa tu shida nini Sophie?
Huyu anataka nifanye nini?
Shida nini?
Si anasema na date pastor. Mimi nawezaje ku date pastor?
Ati Eriko, ati nini mambo ya kudate pastor?
Pastor.
Unajua hata siku hata nimeanza shida ilikuwa nini?
Unajua patanisho ya leo sikutarajia kwamba itakuwa na vurugu hivi, kwa sababu leo kusema ukweli nimekuja nikiwa nimetulia, sijataka story mingi.
Hata mimi si Eleza sasa ilikuwaje?
Unajua siku ile tukiachana, tulikuwa tumeachana, mimi nikiwa ni kweli nakubali, nilimwambia yeye ni mtu kuna vile inaonekana ikiwa na uhusiano na pasta, si ndio?
Ya.
Lakini kwa saa hii nilikuwa nimekuja nikiwa nimetulia, sijakuwa na furugu yoyote, kwa sababu ile muda nimekaa tangu ile siku najua hakukuja nyumbani.
Alienda akiendanga?
Sijui kama alienda kwa pasta ama alienda kwao, sielewi.
La, la, la. Sophie, ati hiyo siku vile tulikuwa hivyo uliendanga ukipotea ukipotea ukaenda, ulienda wapi?
Nilienda tu
Ulienda wapi?
mbali kidogo kujituliza akili.
He, hapo ndio sikuelewi vizuri. Ati mbali kidogo kujituliza akili ukiwa naye uwezo.
Ama pasta alikuwa huko tena.
Pastor?
Eriko ngoja kidogo eh? Ama Sophie uliamua kwa pastor alikula imondo na mgongo ukaenda huko.
Hapana, mimi nilikuwa on my way home. Nilikuwa naenda kwetu.
Oh, ulikuwa unaenda home?
Eh.
Wow, ulikuwa unaenda saa hizi vile tunasema hivi ulikuwa huko?
Eh, nilikuwa naenda home hata ndio hii risiti.
Unajua
Nimekata risiti, imebidi nimerudi.
kai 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 kai.
Nilikuwa naenda kwetu.
Hii si kitu rahisi. Ni ukweli. Huyo alikuwa anaenda. Ni ukweli, receipt ndio hii. Alikuwa anaenda. Alikuwa anaenda amekata receipt ya kwenda nyumbani. So Eriko, ni kama hii mambo si rahisi. So Sophie, nimekuita tena hapa. Eriko amekuja akasema anaosha sijui nini. Eriko mwenyewe jieleze hapo, mimi siwezi kukuelezea pale mengi. Eleza ikaje, mbona umetafuta tena?
Unajua vile nilikuwa vile nimekuambia tangu hiyo siku, unajua sisi wanaume tuna shughuli mingi na kazi ya kufua, kupika, kuosha nyumba.
Ehe. Ya, ni ukweli.
Kwa hizi siku chache zenye amekuwa mbali, nimeumia ndugu yangu, na ndio sababu nilisema nikutafute kama inawezekana arudi tu kwa nyumba.
Umeumia sana. Ehe. Wa. Sophie.
Yes.
Eriko amenitafuta tena. Sasa niweze kumpatanisha. Unajua ile siku ndiyo alikuwa juu sana. Mpaka ikafika kwa imondo na mgongo ikaleta shida. Unajua mimi kitu nilikuwa najua ni kwamba shida kitu ilikukasirisha labda ni ile kubadilisha kanisa.
Nawezaje kubadilisha kanisa? Hiyo ni kanisa nilianza kwenda hata before ni meet na Eriko.
Oh, ni ya kitambo. Sasa mimi ni kanisa ulianza kitambo ndio hata before.
Eh, from my childhood mpaka saa hizi ndaachaje kwenda kanisa?
Ehe. Hiyo ni ukweli sana. Na hakuna fair ambayo umetembea na pasta ama nini. Juu unajua Eriko.
There is nothing between us.
Kuna Eli, kuna kitu yenye hajanielewa hapo.
Ehe.
Mimi si kusema asiende kanisa, ila tu nilisema kwa sababu ya ile hali imekuwa ikiendelea katikati ya yeye na pasta.
Ehe.
Hiyo ndio ilifanya nikasema nimbadilishe, lakini si kusema ati asiende kanisa, ati akae kwa nyumba, hapana.
No, unajua Sofia anajaribu kuniambia ati hawezi akabadilisha kanisa na hiyo kanisa ndiye alianza naye akiwa mtoto, amebatizwa kwa hiyo kanisa mpaka amefika sasa hivi mkutano naye alikuwa bado kwa kanisa. Unaonaje pale akirekebisha makosa tu kidogo tu yani hapa kwa hiyo kanisa, unaonaje itakuwa aje?
Kwangu kidogo itakuwa ngumu kwa sababu labda nimuulize tu akianza hiyo kanisa vile amesema tangu akiwa mdogo, huyo pasta tu ndiye alikuwa wa hiyo kanisa bado.
Oh, acha ni Sophie.
Yes.
Ati ukianza hiyo kanisa, huyo pastor ndiye alikuwa mwenye alikuwa anakuja kula imondo na mgongo. Huyo ndiye alikuwa ile time.
Eh.
Huyo ndiye alianza.
Eh, huyo huyo tu.
Oh, mlikuwa naye. Eriko, huyo ndio pastor alianza na yeye ndiye alimpatiza akiwa mdogo. So sijui uko na nini gani nyingine?
Bado niko na doubt.
Doubt. Doubt yako ni gani, Eriko?
Naona ni kama kuna kitu nafichwa,
Oh, kuna hidden issue eh?
kuna kitu nafichwa.
Sophie, labda kuna kitu mnafanya na pastor, labda yenye Eriko anataka kujua.
Yes.
Inaweza kuwa labda unajua mimi hata siwezi nikajua. So, unaelewa hiyo? Labda kuna kitu huwa mnafanya na pastor na sisi hatujui.
Hakuna, there is nothing between us. Sasa nawezaje kufanya Pastor ni age ya baba yangu.
Ni ukweli, eh.
Tangu udogo wangu pastor ndo hiyo kanisa nimelelewa kwa hiyo church.
Ama labda kuna kazi ambayo unafanya kanisani yenye labda Eriko angetaka kujua, labda uko na unajua, pia mimi ni mhudumu wa kanisa.
Yeye anajua mimi ni mama kanisa kwa kanisa.
Oh, Eriko unajua ni mama kanisa?
Hiyo najua.
Ehe.
Lakini sasa hata masaa yenyewe huja nyumbani si masaa yenye washirika wengine wameenda nyumbani. Hata kama ni wewe utafikiria nini?
Okay, Sophie.
Yes.
Waniambia ati masaa yenye unatoka kwa kanisa inaleta shida. Kwani unakuja kwa nyumba saa ngapi?
Nakuja kwa nyumba 6.
6 jioni.
Yeah.
Kutoka saa Kanisa inaisha saa 8.
Na kanisa inaisha saa 8. Sawa, hata mimi huwa naona washirika wake wengine wenye wanashiriki pamoja wanapita saa 8 wakienda nyumbani. Saa 11, saa 12, ndugu yangu, hata kama ni wewe utafikiria nini?
Ni ukweli, pia mimi nitaanza kufikiria mambo mengine.
Yeah.
So Sophie, labda Eriko anataka kujua ni kazi gani yenye huwa unafanya, maana wanasema ati kazi huwa inaisha saa 8 na wewe unakuja saa 12.
Yes.
Labda kuna kazi yenye huwa unafanya na mimi na Eriko ajue, labda anataka kujua ni kazi gani, kwa sababu umesema wewe ni mama kanisa, labda kuna ni kazi gani unafanya ndio ifike saa 12?
Tukimaliza kanisa,
Yes.
tutaanza kupangua vitu, mimi nakunja vitambaa.
Oh, wewe ndio unakunja vitambaa?
Nikunja vitambaa, niziweke at the right place. Haya, kuna chai ya wachungaji, viongozi wa kanisa, nimeprepare nianze kuserve.
Oh, So tuseme wewe ndio unaosha, una serve chai kwa wachungaji
Na viongozi wa kanisa.
Na viongozi wote ndio unajua hiyo mambo yote. Na kupanga vitambaa. Eriko.
Yes sir.
Sophie anasema, Viveka anasema kitu huwa anafanya akichelewa kanisa ni kwamba ndiye ana serve viongozi wa kanisa chai. Yeye chai ikiiva ndiye anajua chai inatakana kwaje. Unajua kuna wachungaji wenye hawakunywangi chai sijui whatever whatever. So unaona? Na ndiye anapanga vitambaa za kanisa. Unaona aje pale?
Hakuna mtu mwingine mwenye anaweza fanya hiyo kazi ya leo Jumapili hii, mwingine afanye Jumapili ingine. Lazima akuwe ni yeye tu.
Sophie. Nisikie anauliza. Ati hapana, yani hakuna mtu mwingine mwenye anaweza fanya. Kama assistant wako, si wewe ni mama kanisa? Si uko na mtu wako chini, kiongozi ama nini, anaitwa assistant wako, si uko naye? Yeye aweza kafanya?
Tunafanya wote.
Oh, mnafanya wote.
Kanisa ni kubwa na kazi ni mingi.
Unajua maana Eriko anajaribu unajua bado tu anashuku anasema labda kuna unfair kama unafanya na pastor, hiyo mambo. Unajua hiyo mataika kutoka saa 8 mpaka saa 12 ni mingi sana, hata kama pastor wanakunywa chai pale viongozi, hawezi wakakunywa masaa.
Yaani hawa pastor wanakunywa tu hiyo chai kutoka hiyo saa 8 mpaka saa 12.
Hii ndio najaribu kusema pale labda so labda kuna kitu ambayo labda iko hidden one yenye hata mimi siwezi nikajua.
Nikuombe tu kitu kimoja ndugu yangu. Sababu mimi naona ni kama tusiende mbali. Tufanye tu kitu rahisi hapa kama utanisaidia.
Unataka nikusaidie aje Eriko?
Nataka tu niangalilie simu yake. Kwa sababu naona hapa ni kama kuna kitu nafichwa.
Sophie. Ni ukweli, labda kuna kitu la sisi hatujui.
Kuna kitu yenye mimi nafichwa.
Sophie.
Naomba tu niangalilie simu yake.
Unanipatia simu yako tukaangalia.
Simu yangu. Simu yangu hakuna mwenye anaguza. My phone is my phone.
Hivyo ndio huwa inakuwa. Imagine hata mimi mwenyewe hiyo simu after kuinunua, mara ya mwisho kuiguza ni wakati nilikuwa naitoa kwa duka nimletee.
Huwa uguzi kwa nini?
Ilipofika kwa mikono yake ikakuwa simu yake.
Ni kitu serious. Wapenzi watazamaji, ni kitu serious eh? Sophie, unasema simu
Simu yangu ni simu yangu, mbona inaitwa cell phone?
Na we tuseme hivi, simu yako umaiguza?
Mimi simu yangu hata wakitaka nampea. Huwa hii haina mipaka, yangu haina mipaka.
Oh, yako na yake umaiguza, si ndio?
Yeah.
Hata huwa anacheza
Anajua paka pattern ya kufungua.
Lakini yake
Mara ya mwisho ni nikiitoa kwa duka nimletee, ndio niliiguza.
Hey, Sophie. Naona hapo kuna kashida.
Hakuna shida, simu yangu mbona inaitwa cell phone?
Na yangu si cell phone.
Mbona kuita partner phone, inaitwa cell phone.
Yangu si cell phone.
Oh, self ni ndio nimejua leo inaitwa cell phone.
Ni simu yangu.
Ndugu yangu, nikuulize kitu kimoja. Ni simu yake, si ndio?
Yes.
Ameita cell phone.
Yeah.
Yeye na mimi ni wangapi? Biblia inasema wawili wakiungana kama wamekubaliana watakuwa mwili mmoja.
Kitu kimoja. Yeah, ni ukweli.
Si ni ukweli? Mbona yeye anajaribu kufanya tukue watu wawili?
Sophie, umesema hiyo inaitwa cell phone eh?
Yes. Yes.
Na haki ni umesikia tu akasema Biblia inasema wawili ambao wameungana pamoja Na bibi na bwana yote ni mwili mmoja. Sawa sawa. So uko tayari kupatia Eriko simu yako angalie, na pia Eriko ako tayari kupatia simu yake uangalie. So hiyo mko freely.
Mimi sitaki simu yake na simpei simu yangu. Simu yangu ni simu yangu, inabaki tu kwangu.
Kwa sababu anajua hii yangu huwa anashinda nayo.
Oh, unashinda na Eriko. Yako ni sasa mimi sitaki Eriko ashike. Unasema mimi niangalie?
Ai, hapana. Nakupea simu yangu fanyie nini? Ni kitu mmekuwa mnaambiana nyinyi wawili.
Are you sure unataka amani?
Hapana. Unajua mimi kitu yenye kumbuka kitu yenye nikakuja hapa ni kuleta amani.
Mmekuwa mnaambiana kwa simu mnataka simu yangu mfanyie nini?
Unashika? So mimi nimependa tu amani peke yake.
Sijakataa.
Nataka tu mrudiane kwa sababu angalia wewe sisi ndio hii.
But not on my phone.
Ulikuwa unaenda ushago. Mimi nimekupigia simu kaku. Nimekushukuru sana kwa kuheshimu kakuja hapa. So pia mimi nikukuomba simu pia unakataa. Si Eriko ndiye anachukua.
Sasa mmeniita hapa kuniwestia time.
Ni mimi ndio. Hapana, si kukuestia time. Eriko amesema nataka mimi si atampatia simu yako, ni mimi ndio naiangalia.
Hata mimi sihitaji, nataka tu wewe uniangalilie.
Huyo hahitaji, mimi ndio nataka kuangalia.
Mimi sikupatii simu yangu.
Mbona?
Hapana.
Mbona Sophie sasa?
My phone is my phone. Mimi nimekuitisha simu yako niangalie.
Wow.
Lakini huyu ndio sisi ndio tumemuita
Mine is mine.
Unajua mimi ndio nataka kumsaidia.
atusaidie kurudisha amani kwa nyumba yetu.
Ni kumleta tu pamoja. Nataka mrudishe uhusiano mlikuwa nayo. Sitaki tena mrudi muanze ati mambo ya Imondo, Mugongo na pasta.
So
Hiyo najaribu yani kuleta mambo kusuluhisha maneno yote ili muweze kurudiana.
to make a story short, unatakaje na simu yangu?
Aya, leta tu kuangalia labda kuna unajua labda kuna kitu home nafanya labda na pasta mimi yenye hatuwezi tukajua. Maana Eriko alisema ati pasta anakuja tu kwenu wakati umepika kuku ndiye anakuja.
Simu sijakunyima, simu nakupea, lakini unataka kufanya nini na simu yangu?
Yes. Nataka tu kuangalia kitu alafu nikurudishie.
Unataka kuenda wapi?
Labda kwa message tu peke yake.
Kwa message.
Yeah, kwa message tu peke yake nataka kuangalia. Labda kuna kitu ambacho mnafanya na pasta mimi sijui. Na pia Eriko hajui.
Finally, acha nikupee tu.
Yes.
Juu hata sidhani kuna kitu utapata ndani.
Oh, kweli unajua sasa tuangalie. I hope umenipatia mbeso mtazamaji, ndio nimepewa simu na Sophie. Nataka niangalie labda kuna kitu inafanyika na yenye Eriko hawezi akajua. So huyu mtu umemsave aje? Huyu person umemsave aje kwa simu yako?
Pastor.
Oh, ni pastor tu. Acha tuone hapa ni pastor tu. Toko tu pastor tu. Pastor ni
Hata leo nipate nafasi tu ya kugusa hii simu.
sawa sawa. Pastor, oh ni huyu eh? Nimeona umeanza na praise the Lord. Ah. Kwani hii simu? Kwani iliona tu nianze kusoma simu za pasta hapo izime? Ama ilikuwa imeisha moto na mimi sijui.
Juu
Kwani kiasi tu message za pasta na simu inakatika.
We, hata wewe usijaribu kunichezea bana.
Angalia, ona imeenda.
Usikuwa umefinya hapa.
Hapana, si kufinya, ni hivyo. Angalia, haifanyi. Haifanyi. Imezima. Yaani vile nimeanza kusoma message za pasta na ziko mingi sana. Ni kama kuna ka flow kana flow ka conversation na pastor.
Zimekuwa nyingi.
Zimekuwa mingi sasa vile nimeanza hapo, unajua nianza na praise the Lord. Hapo. Sijaangalia vile wamejibisha hapa kachini sasa ni kazima.
Inamaanisha kuna kitu.
Kuna hidden agenda hapa.
Na hiyo ndio sababu siku ile.
Hapana, hapana, ngoja, ngoja, Bwana Eriko. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Bwana Eriko. Sasa unaona hizi vitu zote, niko na receipt hapa, niko na simu imeisha moto. Unaona nirudishie Sophie hizi vitu zote?
Hapana, hapana, hapana.
Eh. Ama unasenda nazo?
Unajua hizi vitu kama tukimrudishia hii safari itaendelea.
Ehe. Ataenda ushago. Ehe.
Tukimrudishia hii atafuta hizi message.
Ehe. Ehe.
Kitu tunafanya, wewe baki nazo.
Ehe. O, mimi nibaki na hii simu. Sophie.
Na wasijaribu kukuingiza box umpatie hizi vitu.
Ya.
Tafadhali na kuomba tu.
Sophie. Bwana Eriko amesema niende na simu yako, niende ni charge. Tutakutana masaa mengine ama kesho. Kwa hiyo patanisho nyingine alafu tuone itakuwaje, tuangalie message ndio tunataka turudishe uhusiano wenu pamoja.
ni simu yangu nataka ama ni message?
Hapa ni message ndio unahitaji, si hata simu yako.
Na simu yangu simu pia nataka nitumie.
Hapa unajua haina moto. Hata ukienda nayo haitakusaidia. So ndio maana nimesema ile ni judge, alafu nitaangalia hizo message alafu nitakurudishia simu.
Niko na charger pia mimi naweza charge simu.
Ndio nimesema sasa mimi ndio naenda nayo, alafu ni judge kwa mimi niko na charge mingi sana.
Hea, nipatie risiti.
Receipt nikupatie receipt inaleta shida, na nitaenda nayo the next nini patanisho ndio nitakupatia hizo vitu zote.
Nataka kwenda kwetu.
Hapana, huwezi ukaenda sahi na hujamaliza hii patanisho. Sawa sawa? Hauwezi ukaenda sahi kama hujamaliza.
Mi sirudi hapa tena.
Hapana, Sophie, nataka uelewe kitu moja. Nataka tumalize patanisho kwanza ndio niweze kurudia hizi vitu zote. Kama ulikwenda nyumbani utaenda, mimi sikatai. Sawa sawa? Nyumbani kwenu. Sawa sawa? Lakini sasa tumaliza hii ni patanisho. Sawa sawa Sophie? Iko sawa?
Ni sawa, lakini simu yangu nataka niende nayo.
Hapana.
Hii simu ni wacha mimi nibaki nayo. Niende nitacharge.
Tubadilishane, nikupee yangu niende na yako basi.
Ay, guys, kumbuka kwamba nataka kusikizana na Sophie kani muone kama nampatia katururu kangu aende akatumie, maana hapa kuna hidden agenda ambayo nimeitekea tekea. Kwa next episode masaa kama haya next week tutakuwa tunafanya patanisho hiyo ingine kwa hii simu, kwa sababu kuna hidden agenda ambayo hatujui. Nataka kujua nini yanaendelea baina ya Sophie na pasta wake, au sio? Maana maneno imekuwa magumu. Tuone the next episode, tuone itakuwaje, au sio Sophie? Si ndio? Tena katururu kangu ndio tujue itakuwaje. Sawa sawa, iko sawa pale. Sawa Eriko, tupatane hiyo patanisho ingine, tuone itakuwaje kama tunaweza kurudiana pamoja. Sawa sawa.
Asante.
Niende nichachi simu, nitakuja nayo kwa hiyo patanisho. Sawa sawa. Ndio tuangalie maneno vile iko.
Sawa sawa.
Tusuluhishe haraka haraka, si ndio?
Na ukikuja nayo nitahakikisha iko na moto, kwa sababu nakushuku ni kama hata wewe ulifinya hiyo pattern ya kuzima.
Yes. Hapa simefinya hapa nikafinya hapa, kwani wewe pia uniamini?
Unaanza nimeanza kukosa kuwa na imani kwa wanaume wote sasa, sababu ni kama hata wewe unanichezea, lakini sawa. Okay, usikasirike ukose kukuja ya next, sababu huenda ya next ndio tunaweza patana.
Hakuna shida. Sasa Eriko, nimeshukuru sana kuleta hii patanisho na nitafurahia mkipatanisho pamoja.
Asante.
Sawa sawa.
Hata sisi tutashukuru.
Sasa Sophie, nakupatia, niko na katururu, nitakupatia ndio ukatumie kidogo.
Yes.
Kwa hiyo nitaka ni siku tu mbili hivi tutakuwa tumerudi. Sawa sawa.
Okay.
Kwa hivyo mimi naweza enda.
Sawa sawa. Sawa, kuna shida Eriko, ndio tutajua tukutane the next episode tuone itakuwaje. Sawa sawa.
Asante.
Asante sana bwana Eriko. Sophie, tuonane.
Okay.
Tuonane, si ndio? Sawa. Guys, imekuwa ngumu but msi give up. Tupatane next episode. Ning'ang'ana, nitang'ang'ana mpaka waweze kupatana pamoja. Ni simu imeleta shida juu ya pasta, lakini next mimi naenda kuicharge nione itakuwaje. Masaa kama haya, siku kama hii, tupatane hapa hapa tuone itakuwaje. Kumbuka ni Mpole and Patanisho Show. Tuonane.